Kristo Yesu atukuzwe sana. Ninaamini Mungu wa mbinguni anakutunza na kukuhifadhi katika namna iliyo nzuri na ya kipekee. Nikushukuru tena kwa kuweza kunipa masikio ya kwako, lakini zaidi sana kwa kuweza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare jumbe hizi nzuri za kimungu na watu wengine. Tunaendelea na mfululizo wetu wa tafsiri za ndoto zinazohusiana na mavazi, na huu ukiwa ni mfuatano wa 4. Tulikuwa na mfuatano wa kwanza, mfuatano wa pili, wa tatu, na sasa tunaingia kwenye mfuatano wa 4 ama episode au series number 4. Na hapa tunaangalia mtu akiota anavalishwa sanda, tafsiri yake ni nini? Hii dunia ina mambo mengi sana, na haya mambo wakati mwingine ukiyasikia kama hajawahi kukutokea unaweza ukahisi ni kitu cha kawaida sana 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 sana. Yani you may see these stuff is just a normal stuff, hazina maana, hazileti usadifu kwenye maisha, lakini waliowahi kukutwa na hivi vitu wanaweza wakanielewa. Nimekutana na watu si chini ya 90 mpaka 100 ambao wamenitumia message DM, Instagram, Facebook, wenye namba zangu za simu wamewahi kunipigia simu wakinieleza namna ambavyo waliwahi kuota wakiwa wamevalishwa sanda. Wakiwa wamevalishwa sanda. Sasa kumbuka mtu ni mzima lakini anaota usiku amevalishwa sanda. Na as I told you, tafsiri yoyote ya ndoto sitaitafsiri according to what I understand, but nitaitafsiri kulingana na nini Biblia imezungumza. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu Biblia it's my last say, ndo msemaji wa mwisho, ilibidi nirudi tena kwenye Biblia niangalie, je, Biblia inazungumza nini kuhusiana na sanda. Na nikapita nikakuta Biblia ina mengi sana kuzungumza kuhusiana na sanda. Na hapa sizungumzi tu kwa habari labda yoyote ile, lakini nazungumza kwa namna ambavyo Biblia vile inavyoweza kukwambia. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura 27 mstari wa 59, Yusufu akautwaa mwili akauzongazonga katika sanda ya kitani safi. Mwili wa nani? Wa Yesu aliyekuwa amefanyaje? Amekufa, akavalishwa nini? Sanda. Umeona? Ukienda tena kwenye kile kitabu cha Marko sura 15 mstari wa 46, maandiko yanasema naye akanunua sanda ya kitani akamtelemsha akamfungia ile sanda. Huyu ni Yusufu wa Arimathaya ambaye aliuchukua mwili wa Yesu akaenda kuuweka kwenye kaburi la kwake. Lakini ukisoma kwenye Luka 23 mstari wa 53, maandiko yanasema akaushusha akauzingazinga sanda ya kitani akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Lakini ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ile ya 11 mstari wa 44, anasema akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi. Hizi zilikuwa ni habari za Lazaro. Kwa hiyo unaona sanda inatamkwa kipindi cha Yesu, kipindi anafanyiwa maziko, lakini sanda inatamkwa kipindi cha Lazaro, kipindi anafufuliwa kutoka kaburini kwenye kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 44. Lakini vile vile utakuja kugundua kwenye kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 40, maandiko yanazungumza tena habari za Yesu. Anasema basi wakautoa mwili wake Yesu wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato. Alafu ukienda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 6, Biblia inasema vijana wakaondoka wakamtia katika sanda wakamchukua nje wakamzika ya namna hiyo. Unaona tena hapo kuna namna ambavyo habari za Anania pamoja na Safira, unaona vile ambavyo Anania alimdanganya Roho Mtakatifu na mwisho wa siku akafa na walimfunga kwenye sanda. Sasa nimekutajia scenario tofauti tofauti. Nimekutajia scenario ya Yesu kuvalishwa sanda, scenario ya Lazaro kuvalishwa sanda baada ya kufa, na scenario ya Anania aliyekuwa mume wa Safira naye alivalishwa sanda, by the way. So from that point, unapoota unavalishwa sanda, unapoota unavalishwa sanda, tafsiri ya kwake ni roho za umauti. Hapo tunazungumza roho za umauti. Kwa sababu gani? Kwanza ni vazi ambalo linavalishwa kwa mtu aliyefariki tayari. Ni vazi linalovalishwa kwenye mwili wa marehemu, vazi linalovalishwa kwa maiti. Kwa hiyo unapokuwa wewe bado ni mzima Then unaota unavalishwa sanda, tafsiri ya kwake ni hii kwamba kuna roho ya umauti inakusogelea, kuna roho ya mauti inakufuatilia. Na sasa ni panue kidogo, inaweza isiyo tu roho ya umauti ya kukuchukua wewe, lakini inaweza ikawa ni roho ya umauti ya kuchukua vile ulivyokuwa navyo. Tunazungumza biashara, tunazungumza vitu ulivyovizaa, tunazungumza kwa habari ya vile unavyovimiliki. Kwa hiyo inapokuja katika picha ya sanda, haibebi tu ya wewe kufa. Na ndio maana kuna wengine wanambia, mtumishi, mbona nimeota navalishwa sanda lakini mimi bado nipo. Lakini utakuta inakuja labda inapiga roho ya umauti kwenye vile unavyovifanya, biashara, kazi, mifugo, project za vilimo unazofanya, unaona unashangaa vitu vinaanza kufa. Kwa hiyo anytime unapoota unavalishwa sanda, ama ndugu yako anavalishwa sanda, ama kitu kinavalishwa sanda, tafsiri ya kwake ni roho za mauti, ni roho ambazo zina aim kuua vitu. Zinaweza zisikuue wewe, lakini zikaua vitu vilivyo vya kwako. Kwa hiyo na hii ndio tafsiri unapokuwa unaota unavalishwa sanda. Mungu wa mbinguni akubariki, lakini nitatoa mwishoni kabisa ya tafsiri hizi zote namna gani ambavyo unaweza ukajinasua ama ukatoka kwenye shida hii ya kuota ndoto za namna hii. Lakini simply and clear, tunayo damu ya mwanakondoo, tunayo damu ya mkombozi Yesu Kristo ambayo inayoweza kunena maneno mazuri kuliko damu ya mtu awaye yote, itakayoweza kuondoa hata sanda hizi ambazo zimekuwa ukivalishwa katika ndoto, na Mungu atakutenga nazo, na Mungu atakuweka huru, na utakuwa huru kweli kweli kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa msalaba. Kama umeamini, nisaidie kusema amen kwenye comment, lakini zaidi sana share ujumbe huu na wengine wengi ili uzidi kufanyika kuwa baraka. Usisahau kulike, kucomment na kila kitu hapo chini weka vizuri, ili Mungu azidi kutukuzwa kupitia wewe na uliyetazama ujumbe huu. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na akubariki zaidi. Kwa maombi na ushauri, ipo namba hapo chini, unaweza ukatupigia tukaomba kwa ajili yako. Kwa ushauri vile vile unaweza ukatuuliza na tukakujibu kwa kadiri ya rehema ya Roho Mtakatifu iliyoko juu yetu. Ni katika jina la Yesu. Mungu akubariki na kutunze sasa na daima. Amen.